Nchini Rwanda lipo kundi maarufu la muziki wa Injili liitwalo Ambassador of Christ, kwa Kiswahili ni Mabalozi wa Yesu. Kundi hili ni moja ya kundi ambalo linafanya vizuri kweli kweli katika nchi mbalimbali za Afrika Mashariki. Na leo Best TV tunakwenda kuangaza historia fupi ya mwanamuziki nguli wa kundi hili. Hapa na mzungumzia Sarah Sanyu. Pia tutaangaza sababu ya kuanza kuimba nyimbo zake peke yake, kwa maana hivi sasa huwa anatoa nyimbo zake peke yake. Lakini pia tutakwenda kuangaza ajali mbaya ambayo kundi hili la Ambassador liliipata katika ziara yake nchini Tanzania, na pia tutaangaza familia yake Sarah Sanyu. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Best TV kila siku. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa, na bila kupoteza muda sasa tuanze. Sarah Sanyu huyu ni mzaliwa wa nchini Rwanda na umaarufu wake aliupata kupitia kuimba nyimbo za Injili katika kundi la Ambassador of Christ. Kutokana na taarifa mbalimbali za Sarah Sanyu, alisema kuwa yeye alijiunga na kundi la Ambassador of Christ mnamo mwaka wa 2006 akiwa ni binti wa shule ya upili tu, kwa maana alikuwa ni binti mdogo kweli kweli. Sarah Sanyu ameonyesha mchango mkubwa sana katika kundi la Ambassador of Christ na baadhi ya nyimbo ambazo aliimba kwa ustadi mkubwa na zikafanya vizuri kweli kweli. Moja ni Yatupasa Kushukuru, moja ya wimbo bora sana, na wimbo mwingine unaitwa Nimekupata Yesu. Hizo ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimefanya vizuri kweli kweli, na Sarah Sanyu ameimba kwa ustadi mkubwa kweli kweli. Kutokana na Sarah Sanyu kupata umaarufu na kuwa mwimbaji kinara wa kundi la Ambassador of Christ, siku zilizidi kusogea mpaka ilipofika mnamo mwaka wa 2018 Sarah Sanyu alipata mchumba na mwisho kabisa akaolewa na mchumba wake ama mpenzi wake, wakawa mume na mke. Kutokana na kipaji kikubwa ambacho alikuwa nacho Sarah Sanyu, akaamua kumtungia mume wake wimbo uitwao Mukunzi, moja ya wimbo bora sana na ulienea katika maeneo mengi kweli kweli na watu wengi waliupenda sana. Katika sherehe yake wimbo huo Sarah Sanyu aliweza kuperform na kuimba kumwimbia mume wake. Hakika ulikuwa ni wimbo wa kustaajabisha na uliwafurahisha watu wengi, kitu ambacho kikaibua maswali mengi kweli kweli. Kumbe Sarah Sanyu, ukiachana na kuimba katika kundi la Ambassador of Christ, ana uwezo mkubwa kweli kweli wa kuimba nyimbo zake peke yake, kwa maana anaweza akajitegemea kuwa solo artist. Hivyo Sarah na yeye aliposikia maoni hayo ya watu, akaona kabisa inapaswa siku moja aanze maisha yake ya solo artist, kwa maana kujitegemea katika kazi yake ya muziki. Na kweli Sarah Sanyu akaamua kuwa mwanamuziki wa kujitegemea. Hivyo Sarah Sanyu akatoa wimbo wake wa kwanza kama mwanamuziki wa kujitegemea, kwa sababu ule wa kwanza alimtolea mume wake, na wimbo huu ambao ameanza kama mwanamuziki wa kujitegemea uliitwa Mwana Wanje. Huu ndio ulikuwa wimbo wake wa kwanza mara baada ya kusema anajitegemea katika kazi yake ya muziki. Wimbo huu Mwana Wanje unawahusu watoto na ulikuwa na lengo la watoto kuishi katika maadili. Yeye Sarah Sanyu alieleza vizuri kuhusu wimbo huu. Wacha ni nukuu maneno ambayo aliyazungumza Sarah Sanyu, na nukuu: wimbo wangu unajumuisha ujumbe ambao wazazi wanataka kuwapa watoto wao. Mimi ni mama mpya na hivi karibuni nilijifungua mtoto wangu wa kwanza. Kwa hivyo mapenzi yangu kwa mtoto wangu yalinipa msukumo wa kuandika wimbo huu. Niliandika wimbo huu hasa kwa wazazi huko nje ambao wanawatakia mema watoto wao. Mwisho wa kunukuu. Kutokana na ambacho ameweza kukizungumza hapo Sarah Sanyu, utagundua ya kwamba kumbe tayari wakati anaandika na kuutoa wimbo wa Mwana Wanje alikuwa ameshapata mtoto katika ndoa yake, kwa sababu tuliweza kugusia Sarah Sanyu tayari aliolewa na kwa wakati huo tayari alikuwa ameshajifungua mtoto wake. Kutokana na wimbo huo wa Sarah Sanyu kufanya vizuri na watu wengi kuupenda, basi watu wakawa wanajiuliza, je, Sarah Sanyu ataweza kuondoka katika kundi la Ambassador of Christ ajitegemee katika muziki wake? Hilo ni moja swali ambalo watu wengi walikuwa wakijiuliza. Sarah Sanyu aliweza kujibu swali hilo na kusema kwamba bado nipo kwenye kwaya, ni salama kusema sitaacha kamwe. Kuwa sehemu ya kwaya haimaanishi kwamba upaswi kuonyesha talanta yako ili jamii ifaidike na talanta yako, mwisho wa kunukuu. Lakini pia mtangazaji aliweza kumuuliza Sarah Sanyu, je, ni kipindi gani kigumu ambacho aliwahi kukipitia katika kwaya ya Ambassador of Christ? Na Sarah Sanyu alikuwa nacho kipindi kigumu ambacho alikipitia, mimi na kinukuu, wakati wa kumbukumbu kwangu naweza kusema kuwa ni ajali ya gari mwaka wa 2011. Nilikuwa miongoni mwa walionusurika katika ajali hiyo ya gari, lakini tulihuzunishwa sana kuwapoteza marafiki zetu, mwisho wa kunukuu. Sarah anasema ya kwamba walipata ajali mbaya ambayo walipata kundi la Ambassador of Christ ilitokea nchini Tanzania mwaka wa 2011 wakati wameenda kwa ajili ya kufanya ziara katika maeneo mbalimbali, na ajali hiyo ilitokea mkoani Shinyanga nchini Tanzania, ambapo dereva aliyokuwa akiwaendesha Ambassador of Christ alitaka kuli overtake lori. Mwisho siku gari ikamshinda na kwenda kugonganisha katika lori. Hivyo baadhi ya waimbaji wa Ambassador walipoteza maisha. Waimbaji watatu ndio walipoteza maisha. Yote hayo ni dereva alipotaka ku overtake. Hivyo basi, kutokana na ajali hiyo mbaya kweli kweli ya gari, hivyo kundi la Ambassador of Christ halitokuja kusahau ajali hiyo ya gari ambayo ilitokea nchini Tanzania. Kwa kuhitimisha, tutahitimisha na nyimbo ambazo Sarah Sanyu anazipenda zaidi kutoka kwenye kundi lao. Moja kati ya wimbo ambao Sarah Sanyu anaupenda ni Yesu We. Huu ni moja wimbo ambao Sarah Sanyu anaupenda zaidi katika kundi lao la Ambassador of Christ. Mtazamaji wa Best TV, siwezi kuzungumza mengi zaidi. Naweka nukta katika video hii, tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.